Mimi kwa jina naitwa Daniel Ndio, ni mkurugenzi mamlaka ya maabara mkemia mkuu wa serikali, mkurugenzi wa kurugenzi ya huduma za udhibiti. Kwa masuala mazima ya kisheria, mamlaka ya maabara mkemia mkuu wa serikali, mamlaka ya maabara mkemia mkuu wa serikali tunasimamia sheria kuu tatu. Tuna sheria ya mamlaka ya maabara mkemia mkuu wa serikali namba 8 ya mwaka 2016 ambayo niliunda mamlaka, lakini tuna sheria ya udhibiti wa teknolojia ya vinasaba namba 8 ya mwaka 2010 na ya mwaka 2009. Tuna sheria ya udhibiti na usimamizi wa kemikali namba 3 ya mwaka 2003. Hasa katika sheria hizo tatu zina misingi yake katika ujumla wake ambayo jamii ingependa ijue, na tunapotekeleza jamii inaelewa kinachopaswa kufanya. Ningependa kuongelea ni sheria ya udhibiti wa teknolojia za vinasaba, yani the Human DNA Regulation Act. Sheria ile inaweka utaratibu mzima wa namna ya kuhusika na vinasaba vya binadamu Tanzania, ikiwemo uchunguzi ambao mamlaka inahusika kama yenye maabara vile vile, kwamba mtu anapokuja kuchukua vinasaba anataka kupima vinasaba vya binadamu kwa shauri lolote ile, yawezekana ni masuala ya kijamii kwa maana ya kutaka kujua uhalali wa mtoto kwa wazazi, yawezekana ni masuala ya mirathi, yawezekana ni masuala yanayohusiana na majanga, yawezekana ni masuala ambayo yanahusiana na wizi wa aina yoyote, wa kutumia nguvu kufanya nini. Tunataka kudhibitisha kama nani amehusika. Sheria imeweka utaratibu wa kwamba ni nani anapaswa kuchukua sampuli katika utaratibu gani, ikiwemo yeye mwenyewe kuridhia kwa maandishi, kuna fomu alama ya kujaza, lakini ni nani anayepaswa kuleta sampuli kwa mkemia. Ningependa jamii ijue kwamba swala zima la kupima vinasaba vya binadamu, mtu anapoleta sampuli kwa mkemia anapaswa aidha apitie kwa mwanasheria au apitie kwa afisa ustawi wa jamii au apitie jeshi la polisi au apitie mahakamani. Njia zote nne sheria ndio imeweka za kuzifuata na kuzitumia kama unataka kupima vinasaba. Na labda ningependa niambie jamii ambayo limekuwa ni changamoto, gharama za upimaji wa vinasaba. Mpaka sasa gharama halisi za kutaka kupima vinasaba ni shilingi 100,000 kwa sampo moja. Ina maana kama una sampuli unataka umpime baba, mtoto na mama, itakuwa shilingi 300,000 katika ujumla wake, na wala si zaidi ya hapo. Na upimaji si kwamba umebanwa kwa watu fulani tu au ni mgumu, hauna ugumu wowote. Ni barua kuandika kupitia mamlaka hizo. Mamlaka hizo ndo zinaandika barua kwa niaba ya mteja, zinaandika barua zinaleta. Ukiandika barua unakuja na wateja wako, watakuja achukulie sampuli, mnaondoka. Majibu yakitoka utapewa wewe kwa niaba yao. Na lengo la kuwa na mtu kati ni kwamba matokeo yanapotoka asiwe ni chanzo cha vurugu, kwamba anapofikia kwa mtu kati ina maana atajua namna ya kuwashauri wahusika. Let's say kama mtoto ni kweli wa wazazi, vurugu haitakuwepo. Lakini kama itatokea matokeo yametoka kati ya wazazi wawili, mmoja si mzazi halali, yawezekana kwa na vurugu. Sasa mtu wa tatu sasa ndo anayefanya kazi ya kutoa ushauri ili kumweka mhusika katika mazingira sahihi. Lakini sheria ya vinasaba vile vile iko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tafiti zote ambazo zinafanyika kuhusiana na vinasaba zinafanyika kwa kufuata utaratibu, na wala vinasaba vya Watanzania, taarifa za vinasaba vya Watanzania zisije katumika vibaya na watu wengine bila sisi kufahamu. Kwa hiyo sheria imeweka utaratibu, ukitaka kufanya utafiti lazima uandike maombi wapi, na lazima kamati zikae zijadili, na lazima ziridhie, na lazima upate kibali cha kuendelea kufanya sasa utafiti, huku kamati hizi husika au mamlaka zilikuwa zimejiridhisha kwamba huyu mtafiti anafanya kwa madhumuni gani, kwa malengo ya.
Na vile vile imeweka utaratibu kama mtu anataka kusafirisha sampuli kupeleka nje, imeweka utaratibu kwamba anazisafirishaje baada ya kupata kibali cha namna gani. Hiyo ni sheria ya vinasaba.